Niweke chuma, weka ugoko ni weke jiwe. I hope you good kokote ambako umenitegea sikio lako na tunasikilizana vizuri kabisa. Sasa tunafahamu kwamba kuna baadhi ya watu waga watu wana fikira zao, wanadhani kwamba hawa wasanii ambao tunawaona leo wana mafanikio makubwa, kwamba wao walizaliwa tu na wakayakuta mafanikio, au tu baada ya kuanza hustling za muziki na wakaweza kupata mafanikio, bali hawafahamu kwamba huko way back kuna mbinge mingi sana ambazo wameweza kupitia hawa wasanii wetu ambao tunawaona hivi sasa, kina Diamond au sio bwana, kina Khadija Kopa, kina Marioo, kina Zuchu, kina Angela, kina Ibra, kina Harmonize, kina Alikiba. Kwa hiyo hawa sio wasanii wote ambao tunaona leo hii wana mafanikio makubwa, tambua kwamba huko nyuma kuna hustling ambazo wameweza kuzipitia. Sisi wengine labda tulikuwa hatuzifahamu, ila kuna mengi sana wameweza kupitia katika maisha yao, kwa sababu kabla ya hawajawa wasanii kuna maisha ambayo walikuwa wanaishi kama maraia wengine tunavyoishi. Sasa tunafahamu kwamba bidada Zuchu sasa hivi anafanya vizuri sana. Sasa Zuchu aliweza kutujuza katika ukurasa wake wa Instagram, alituma video clip ambayo ikimuonesha akielezea historia ya maisha yao, yani yeye pamoja na mama yake Khadija Kopa walivyokuwa wanaishi. Ni maisha fulani hivi ambayo walitokea maisha ya tabu na walipata shida sana katika maisha yao. Kuna historia ambayo Zuchu alikuwa anatoa, zingine alikuwa anatania, lakini zingine zilikuwa ni historia za kweli kabisa. Kama kuna historia moja ambayo nilimsikia Khadija Kopa anasema kwamba walishalala nyumba ambayo ilikuwa ina matundu, yani bati lake lina matundu mengi sana, kwa hiyo mvua ikinyesha huwaga inakuwa tafrani kidogo. Lakini pia walishapitia maisha magumu, kukaa na njaa, na kipindi hiko Khadija Kopa bado hajawa msanii mkubwa, ndo anaanza kwenye harakati za usanii. Kwa hiyo baada ya Zuchu kupost hiyo video clip na kuelezea maisha halisi ambayo waliokuwa wakiishi yeye pamoja na mama yake mzazi Khadija Kopa pamoja na ndugu zake wengine, watu wake wa karibu wakashuka kwenye uwanja wa comment na kuanza kushusha comment. Mtu wa kwanza alikuwa ni Diamond Platnumz, alituma comment ya emoji ya kucheka. Zuchu akarudi akamtag Diamond, alafu naye akatuma viemoji vya kucheka. Nikamwona Queen Darleen alituma viemoji vya kucheka, alafu akasema we mtoto ni fala wewe. Nikamwona Zuchu pia akaja pale akaandika Queen Darleen nimecheka, alafu akaweka vimoji vya kucheka. Nikamwona Fahyvanny naye alituma vimoji vya kucheka. Flaviana Matata alisema mama kagoma kudanganya jamani, alafu akaweka vimoji vya kucheka. Zuchu akaja akamjibu Flaviana Matata akasema she's don't want. Nikamwona pia Sallam SK akapita pale kwenye ukurasa huo huo wa Zuchu akatuma vimoji vya kucheka. Wema Sepetu naye alituma vimoji vya kucheka. Belle 9 alisema da, afu akatuma vimoji vya kucheka. Nikamwona Dida Shaibu pia naye alipita pale akasema we Zuchu, mama angu hakuwahi kakustili tu, alafu akaweka vimoji vya kucheka. Nikamwona Zuchu naye akapita akamwambia kwamba Dida we karuka futi 100. Nikamwona Shetta, nikamwona pia Khadija Kopa naye akapita akasema mtoto hana adabu atanikoma. Kwa hiyo watu ni wengi, maraia ni wengi sana waliweza kucomment katika hiyo video clip ambayo Zuchu aliweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram akielezea real life ambayo waliweza kupitia yeye na mama yake kabla leo hii hatujaona wamekuwa maarufu. Lakini leo bwana, ukiachana na hiyo video ambayo Zuchu aliweza kutushare na sisi katika ukurasa wake wa Instagram, leo pia Zuchu aliposti status huko Instagram video clip ambazo zinawaonesha maisha halisi kabisa ambayo wanaishi kwa hivi sasa baada ya yeye kuwa msanii maarufu na mama yake pia kuwa msanii maarufu. Kwa hiyo Zuchu alishare na sisi hizo video clip ambayo zinaonyesha wakiwa katika mazingira ya nyumbani, mbali na usanii wanakuwa katika hali gani. Hebu tukazitazame hizo video ambazo Zuchu aliweza kutupostia katika ukurasa wetu wa Instagram zikiwaonesha maisha halisi kabisa ambayo wanayoishi yeye na mama yake kipindi hichi ambacho wamekuwa maarufu. Kwanza tunaanza na video clip ambayo Zuchu alipokuwa akielezea maisha ambayo waliopitia huko way back kabla hawajawa wasanii, alafu utazitazama hizo video clip ambazo zinawaonesha maisha halisi kabisa wanayoishi hivi sasa baada ya kuwa maarufu. Hizi hapa, nenda kazitazame.
Ili dude lake alilotia mate kaliacha eh?
Mama, MTV wametuambia tufanye video tukielezea historia za wazazi wetu.
Kwa hiyo
Si ndo nataka niongee na wewe uwepo uonekane, nimeamua nichukue clip. Unajua mwenzetu bosi Simba, yeye historia yake inatia huruma, ameuza mtumba. Kwa hiyo yani inatia huruma na sisi inabidi tutie huruma, ndio maana tunaongea hivi.
sasa mimi sijauza mtumba wala sijauza nini. Mimi nilivyokumbwa zake na nini nilikuwa sina
Basi subiri, okay. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anapitia shida na yeye mwanamuziki na bado hajaweza kujikimu na watoto wote anatulea yeye mwenyewe.
hapo kesi.
Mama yangu Akaingia kwenye depression kubwa sana, akawa anawaza apate vipi hela.
Tulikuwa tunakaa nyumba yenye matundu.
Ndio, lakini
Wakati deba
kutokana na stress amekunywa sana gongo, amevuta bangi.
wazimu ni mimi akija waandishi habari nitakukwepa kule. Asikubali.
Lakini anyways akavuka hiyo stage, si ndio, ya kuvuta bangi.
Sijavuta bango wala sijanywa gongo. Ukome.
Yeye ameniambia, mama, kabla hujakuwa mwanamuziki ulikuwa si tulikuwa tupate chakula, kwa ukawa unaiba kwenye maduka.
No, hicho kitu hakijafanyika hata siku moja. Unajua wewe nimekuzaa nishakuwa msanii mimi. Wewe.
Anyways, baada ya hapo tukaendelea, akawa bado hajakuwa msanii. Najua alikuwa msanii lakini bado alikuwa hajapata hela hivyo za sisi kula. Kwa hiyo baada ya hapo,
Usiseme uongo bwana, mimi sitaki.
sasa hii ndio historia yetu tunatoa MTV.
Aka sina story hiyo hata siku moja. Kwa nikome. Sijawahi kuiba hata siku moja. Kwanza Mwenyezi Mungu sikupita kwenye matatizo ya kufika matatizo labda kukuleni nyinyi kikuleni peke yangu tu. Lakini sina matatizo mimi.
Hujai kuwa jambazi.
Mimi
Mpe aseme historia ya huruma atajua pa kuisema. Mwambie azee. Mwambie azee. Hapo unataka.
Aya, anyways, basi kwa akapata kama mnavyojua, Captain Komba marehemu, Mungu amlaze pema, akamchukua kutoka Zanzibar akahamia Dar, historia yake ndio ikaanza kupanda hapo. Lakini sasa akawa hapandi, ikabidi awe anafanya uchawi
Uchawi gani huyo? Mtaje bibi kaka.
ili awe anaenda kwa waganga jina lake lipande. Ndio maana mkaona jina lake likapanda sana,
We ukome. Sijaenda kwa mganga mimi.
kupanda kwa ni star mkubwa.
Nimekuja kwa mganga lini? Wewe umeenda lini kwa mganga? Hata ukapanda.
Anyways, ndio hivyo, waganga wale wakamsaidia,
Bibi ukome, bibi kwa mastori yako hiyo sitaki mimi. Tena sitaki, tena usinipate.
sasa inabidi tuitume MTV.
Sio mamako mimi. Mamako huyo huko unasema wewe mamako mwingine sio mie.
Kama mnavyojua, mama yangu ni mtu ambaye amepigana sana kwa ajili yangu na kaka zangu. Nyinyi mnamjua kwenye mziki, lakini mama yangu amepitia shida nyingi sana. Kabla ya kuwa mwanamuziki
Unacheka.
alikuwa mwizi.
Alikuwa nani?
Mwizi, aliiba sana, tumepitia maisha ya shida sana.
Bwana wewe, mimi
So mnapiga.
niko mzee.
So ulikuwa unaiba ili si tule.
Siku moja sijaiba.
Kweli?
Nikwambia lini bora.
Mama. Kweli? Basi ndio hivyo.
Hiyo Zuchu mpaka kitambaa hicho kitambaa cha Zuchu hakikai. Kina ving'arong'aro hivi. Kikishuka kimemaliza.
Kwa hiyo ubuyu unaitwa?
Zuchu.
Ubuyu wa Zuchu.
Sana. Aya, mwachie yeye dada mtu, mwachie yeye alete. Aya, nipe. Sasa mimi ndo mwenye simu. Asante. Wanatafutaga sababu ya kulia tu hawa.
Ya kumpiga mangumi.
Ndo ningekuwa wewe mimi ndo dadake.
Yeye sasa yule ndo anatandika hao.
Ule mdogo.
Anamtandika dadake, anamtandika kakake.
Mdogo wangu nyumbani akiwa na hasira anaenda kupangua nguo.
Oh, mnamfanyaje alafu?
Usimfanyi kitu.
Mnamwacha tu. Mimi ningemtandika huyo.
Sasa hizo ndo video ambazo Zuchu ameweza kushare na sisi katika ukurasa wake wa Instagram zikimuonesha maisha halisi kabisa. Kama ulivyoona, hayo ni maisha ambayo wanaoishi halisi, yani huko nyumbani kwao, baada ya sasa hivi kuwa wasanii. Kama unavyoona kuna ndugu ambao wako nyumbani wameenda kuwatembelea, lakini pia wanaishi normal kabisa, sio kama yale maisha ambayo tunayaonaga ma Instagram au sehemu nyingine katika mashow na vitu kaa hizo. Unalipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kushare pamoja na kulike. Pia tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. On the MRC niite mwanasheria, ukiniita Vida Mswazi inakuwa vyedi zaidi, lakini kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow ili mradi kuzipata yale ma-update yote ambayo yanatokea ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tuishi kwa imani, upendo na ajabu pia, au sio? Good day.